Mama wa msanii wa vichekesho ama mchekeshaji ambaye pia ni mshereheshaji, yani MC Pilipili, usiku wa kuamkia jana wamepata ajali mbaya ambayo imepelekea umauti wake. Wawili, mama huyo ambaye kwa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba alikuwa na mdogo wake wa kike, yani mama yake mdogo na MC Pilipili. Wawili hao wote wamefariki dunia baada ya kupata ajali mbaya walipokuwa wakielekea kwenye sherehe ya harusi ama tunaita reception ya mtoto wake wa kiume ambaye ni mdogo wake na MC Pilipili, ambaye jana alifunga ndoa yake takatifu na mke wake huyo ambaye ni Bi Catherine. Mdogo wake na MC Pilipili huyo ambaye anakwenda anafahamika kwa jina la Thomas. Inawezekana usiku wa jana badala ya kuwa usiku wa furaha na sherehe, bali furaha hiyo na sherehe hiyo iligeuka kuwa machozi baada ya wawili hao ama umati huo wa ndugu na jamaa ambao walikuwa wamewasindikiza maharusi yao Thomas na Catherine kupokea taarifa ya kufikiwa na msiba wa mama yao mzazi. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya mama huyo Mariam Matebe. Of course ni taarifa ambayo imeleta huzuni sana, si tu kwa wanafamilia bali kwa watu pia ambao wamesikia taarifa hizo, sababu kila mtu ameonyeshwa ni jinsi gani ameguswa na msiba huo. Can you imagine mtu ni katika sherehe ama katikati ya furaha unapokea jambo zito kama hilo la kuondokewa na mzazi, mzazi wa kike, yani mama. Haijalishi mzazi ni mzazi, hata angekuwa baba mzazi ama mama mzazi, huyo ameondoka katikati ya siku yako ambao of course ni memorable, ama siku ya kumbukumbu, na siku ya furaha inageuka kilio ghafla. MC Pilipili kupitia akaunti yake ya Instagram of course ameandika akisema, ulale salama mama yangu mpenzi Mariam Matebe, umetufundisha upendo na umefariki ukijaribu kuonyesha upendo. Lala salama mpenzi, RIP, yani rest in eternal peace. Pia MC Pilipili tangu kupokea kwa taarifa za msiba huo ameonekana kama kupanic, sababu amekuwa ni mtu wa kupost mara kadha wa kadha akielezea jinsi gani alivyo na uchungu ama jinsi gani ana feel kuondokewa na mzazi wake huyo ama kuondokewa na mama yake mzazi, ambapo pia ameelezea kwamba siku za nyuma alikuwa akiomba ili mama yake aweze amuongeze maisha kidogo, Mungu amuongeze maisha kidogo ama umri kidogo mama yake, ambaye kwa maelezo ya MC Pilipili kulingana na caption yake ilionyesha ni kwamba alikuwa anasumbuliwa na sukari, yani kisukari. Kuna posti moja ameiposti MC Polepole, anakwambia haijapita hata mwezi nilikuombea sana usiende mbinguni kwa sukari au pressure. Jana ajali imechukua maisha yako. Kwa nini sikufunga ajali kuchukua maisha yako? Basi mama, kazi ya Mungu daima nitakupenda. Hiyo amepost picha akiwa katika pozi la furaha kwa mara ya mwisho na mama yake. Hiyo picha ambayo imepigwa jana katika shughuli za ama katika sherehe hizo za harusi kabla ya umauti kumkuta alipokuwa akielekea ukumbini kwenye harusi ya mtoto wake huyo wa kiume. Pia MC post picha nyingine anakwambia, picha yetu ya mwisho katika maisha yetu. Sawa mama, siku ya harusi ulisema sasa Cutimena ndiye mama yako. Mama, asante sana, nenda kalale salama. Pia kuna picha nyingine ameposti, our last love, asante kunisaidia kuwa mchekeshaji na mimi kukuchekesha siku yako ya mwisho ya maisha yako. Lala salama, asante kwa upendo. Hiyo ni picha yao ya pamoja ambayo yupo MC Pilipili pamoja na mdogo wake, katikati akiwepo mama yao huyo mzazi akionyesha tabasamu murua kabisa kabla ya kumkuta umauti. Mungu ailaze mahala pema roho ya marehemu peponi. To God be glory. Amen.